Bana, Kitenge TV tuko Tabata Segerea. Kikubwa zaidi ni sisi kazi yetu ni kukuletea yale mambo yanayotokea kwenye michezo, lakini pia kujua wadau pia wana maneno gani, kwa sababu unajua tena sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi kati ya watani wa jadi, kila mtu anaongea la kwake. Ni aje mzee?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Dua mwanangu.
Hivi kumbe ukiwa mtani unakuwa smart namna hii eh?
Sana, yani mimi da mtu mmoja disminder sana, unajua?
Zile picha ambazo unaziona kwenye mitandao unaona jamaa huyu mkaksi, ukutana naye yani zile nini nini. Hivi inakuwaje?
Kwenye kutafuta riziki pale, unajua kwenye kutafuta riziki lazima ujichetue yani. Hata ukimkuta Van Damme kwenye maeneo yake na unamkuta naye amebali Mnyamwezi, lakini ukimkuta kwenye madodo yake kavaa vaa manini hivyo. Unajua?
Ukiachana jina la ile ambayo tunajua mtandaoni, jina lako halisi kabisa ni nani?
Jina langu naitwa Joseph Mteme. Yani Baga Mteme, Joseph Mteme. Nimetoa tu jina kutoka kwenye Baga nikaweka kwenye Joseph nimeweka Baga.
Wewe mzee ni timu gani?
Yaani natamani sasa kusema sina timu. Lakini sema tu leo itanisuta, naambia babu vipi? Mimi Yanga bwana.
Yanga.
Yeah.
Na mnakonda sasa hivi.
Vibaya mno. Mimi mwili wangu sio huu ujue. Tunakonda tunakuwa tusema baridi changamoto, si unajua? Changamoto, lakini changamoto hizi tunazozipata tunaumia sana sisi wa mashabiki tunaumia sana. Unajua yani inafika kipindi mpaka unakuwa kutoka ndani unashindwa, yani unaona sasa naenda wapi sasa hapo? Ukienda washikaji wa kuzunguluka unakuta masimba masimba. Unajua? Mimi timu kwangu kama unasema kama kabila. Huwezi kuhama, siwezi kuhama. Nikihama bado nafsi itanisuta.
Hivi kwa sasa unavaa jezi ya Yanga?
Of course na jezi ya Yanga, mpaka mtoto wangu ambaye ana jezi ya Yanga. Hata picha zake
Unavaa?
kwani nisivae? Kwa sababu hamna mtu asiyojua anashirikia nashabikia Yanga. Hata page yangu pale huwa anaposti vitu vya Yanga. Sema tu yani inafika kipindi sasa utaki mtu akukuta tu anazungumzia masuala ya mpira. Ndio maana hata ulivyoniuliza hapa nikakuangalia nikacheka, yani naona kama unani enjoy, yani kama una enjoy hivi. Tupo kuna wakati mgumu of course.
Basi sawa, tukiacha masuala ya utani utani, lakini hebu tuongee ukweli. Yanga, Simba ni bora kuliko Yanga.
Nini?
Simba ni bora kuliko Yanga. Mtu akisema hivi yani, wewe unamchukuliaje?
Hivi yani kivipi? Yani taratibu, Simba ni bora kuliko Yanga kivipi?
Si inaonekana kaka. Wako juu kileleni.
Aya, yeah, sema Simba wanafanya vizuri sasa hivi. Si useme Simba ni bora kuliko Yanga. Hata Yanga nao ni bora. Sema tu ni mistake ndogo ndogo hivyo. Yanga ni bora pia nao. Tena ni bora sana. Unajua kama Yanga ni bora? Kwa sababu gani nakwambia Yanga ni bora? Kwa sababu Yanga still wameshuka, lakini bado wana mashabiki na watu wanaenda uwanjani. Wakicheza Yanga watu hawajai uwanja pale.
Lakini mashabiki wanaumia sasa.
Ndio hivyo, ukisema Simba ni bora kuliko Yanga au Simba ni bora, sema Simba ni bora kuliko timu zingine, lakini Yanga pia ni bora. Ila tu kutokana na formula tuliokuwa nao sisi, timu yetu imekuwa na madhaifu fulani hivi tunayaona sisi tuliokuwa nje huku, tunajua ila wachezaji sijui au kocha sijui kama anaona au haoni. Ila Simba ni timu ambayo inafanya vizuri, useme bora kuliko Yanga, ila Yanga ni bora pia nao.
Afisa wa habari wa Yanga amethibitisha hilo, kuona kama anawaogopa fulani hivi Simba, kwa sababu alitaka hata mechi pia tarehe 3 isichezwe. Yani mnataka mumkimbie tena Msimbazi. Kuna shida gani hapa?
Mimi bwana, hilo swala mimi labda nataka niwaambie watu ambao mashabiki wenzangu, michezo ni furaha, si ndio? Twende sasa kwenye swala tupeane furaha au faraja. Yanga wewe toka ulivyojua katika miaka ya 60, 63 huko mpaka kipindi tujazaliwa, wamezaliwa mama zetu mpaka sasa hivi. Wewe ushapata habari au ushapata taarifa kwamba Yanga walikimbia uwanjani au Simba alikimbia uwanjani au timu ilikimbia uwanjani?
Sijawahi kupata hiyo.
Sasa kwa nini itokee hivi? Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu tukizungumza sana, yani mimi nikiongea sana nahisi kama unaweza kushangaa baadaye unakuja gongewa mlango wako afu ukashangaa ukapelekwa sehemu isiyopatikana, unaweza kushangaa utatafutwa na watu wasiojulikana. Unaelewa vizuri? Yaani ukiangalia kabisa kimichezo, kiprofessional, Yanga wapo sawa sahihi. Mtu sisi tulikuwa na game na Simba na Yanga, si ndio mzee mwenzangu? Timetable ishatangazwa, ratiba zimetangazwa, tumeshalipa maviingilio. Wengine tulibook zaidi ya wiki moja, wiki mbili. Baadaye mpira unachezwa labda tufanye mpira unachezwa saa 12. Au kama unakuja ghafla tu, yani from nowhere yani, unajua? Na wakati hii ni derby kubwa ya Afrika, unajua ni derby ya tatu sasa hivi, unakuja kutuambia kwamba mpira unachezwa saa 4 sio saa 2. Ni vitu vya kijinga hivyo unajua.
Ilikuwa ni saa 11 ikaahirishwa kwa saa 1.
Nimetoa tu mfano mdogo. Ilikuwa mpira unachezwa saa 11 lakini wakapeleka mpaka saa 1. Kwa misingi hipi? Hakuna mvua useme hali ya hewa au mbaya, hakuna mnasema nini ile El Nino useme hii ndio vitu vinashindikana. Hata kwenye mvua tu wanacheza mpira, hata Ulaya tunaona. Kwa hiyo wasichukulie poa tu watu ambao wale wanaoshikilia wanaoshikilia tasnia hii ya masuala football, wasichukulie poa.
Unaposema derby inatangaza sio Afrika, dunia, kwa sababu mpira sasa hivi wa kikwetu umeshakuwa, na ndio maana ukiangalia Simba kuna wachezaji utakuta labda wa Bongo labda wawili au watatu, Yanga utakuta wawili watatu. Unaelewa vizuri? Watu wanalipa sasa hivi mpaka milioni 700. Vitu vishakuwa vikubwa hivyo, watu wapo serious, wanatia mahela, makampuni wanatia hela pale. Sasa hau kama wewe uchukulia kwa sababu wewe upo tu umevaa joo la serikali unaamua tu sasa hivi huu mpira huu, ngoja kwanza nikale kwanza, ngoja nikishamaliza kula ndo bana msicheze. Sio ndondo hiyo mzee. Kwa hiyo Yanga walikuwa wana sababu maalum. Sasa how come tena tulete tena yani nakuja hapa hapo nilikuuliza, ulisema kwamba unadondoa kwamba Yanga unaweza kukopesha tena usicheze na Simba, si ndio? Mimi nakupa mfano. Mke wako umemkuta labda mnakaa kwenye nyumba moja, alafu mke wako umemkuta umefumaniwa na jirani yako. Si ndio? Kinachotakiwa pale ni nini? Uachane na mke wako au azoezi na wewe unampenda mke wako, uachane na mke wako au uhame ile nyumba.
Ni kwama ile nyumba.
Kuhama ile nyumba. Basi sawa, jibu kumbe unalo lipo wazi. Sisi hatuwezi kufanya kitu kilichojirudia. Mtu alofanya makosa ni nani? Si yule ambaye rais ambaye yupo mpaka sasa hivi kwenye masuala ya michezo. Si ndio? Atoke basi, atolewe aweke mtu mwingine pale awe safi. Binafsi mimi hapa naongea mwana michezo. Mimi sina imani naye yule mwamba.
Umwamini kabisa.
Sina imani naye mniga. Sina imani naye kwa sababu vigezo vipo vinaonekana. Unaelewa vizuri. Unajua miaka ya nyuma wenzetu walikuwa wanafanya, unaweza kwa mfano kama sisi kulikuwa kuna mtu ambaye ni rais wa pale TFF, lakini ilikuwa ni Yanga, lakini hajawahi kupendelea huku akawa huku akawa. Lakini sasa hivi unaona tu mapenzi. Kuna mtu ana mapenzi ya dhati mpaka unaona kabisa sasa huyu hata anaweza kushangaa, hata anaweza kumwambia hata refa rais bwana, fanya hivi fanya hivi fanya. Mpira ni fair play. Narudi tena kusema mpira ni michezo ya furaha. Tusinyamane amani. Mimi hapa sina amani. Yaani naona kama yani sisi tunaonewa, yani kama sisi watoto ambao hatuna mama wala baba, hatuna mlezi. Ndio Yanga ilivyokuwepo.
Kitu gani ambacho unashauri sasa ili kidogo Yanga nayo iwe kwenye hali nzuri? Wewe kama ungepata nafasi ya kushauri, kitu gani unashauri kama shabiki?
Mi kwanza, cha kwanza tuje katika masuala zima la watu wa viongozi wa masuala zima la michezo. Unaelewa vizuri. Pale wafanye michujo. Unaelewa? Aliyokuwa juu akapunguzwa akiwa hapa. Yaani unajua kama mimi napenda nchi yetu sasa hivi, yani mtu ukifanya kilegelege unatolewa pale unawekwa hapo, hata wewe unajua unapewa nafasi pale, unajua pale hapa ni kilega mimi mwenzangu alifukuzwa kwa kosa hili hapa. Kwa kosa lilishafanyika, wasichukulie poa poa kalifumba fumba. Watolewe kwanza watu wasafishwe safishwe, unaelewa vizuri, tujue na sisi tuwe na imani. Alafu na sisi ndo tuje tuseme kwenye timu yetu sasa tumtoe nani, kocha sio bwana hapa, kiongozi wetu sio, sio nani sio, wachezaji yule awekwe hapa, sio, unaelewa vizuri. Mimi na imani na Yanga, ndio maana nakwambia Yanga ni bora. Kwa sababu ukiniambia pale kuanzia benchi sema kidogo, yani mimi Simba alichonizidi yeye ana timu mbili zote nzuri. Hilo siongee mimi mwana michezo unajua. Napenda Yanga pia mwana michezo. Simba kuanzia bench mpaka wanasema first 11 wote wazuri. Unaelewa vizuri. Sisi tuna timu first 11 ni nzuri, lakini benchi sio nzuri sana. Unajua hapa hapa tukimtoa hapa TK Master hapa hapa, unajua zile tuna hapa Ninja akitoka ipo tunalegalega bado. Lakini ni timu bora ambayo inaweza kacheza Simba na Yanga. Mimi nakwambia wallahi Simba na Yanga wacheze kwa mfano lile battle lililopita lile. Wallahi nakwambia Simba angegaragwaza.
Kwa hiyo hii ya tarehe 3 nayo
Hii tarehe 3 kwa sababu tayari mimi nahisi kuna uhujumu tu vipo, kuna vitu vipo tu, lakini hata hivyo wasichukulie poa. Yaani Simba tusichukulie poa, sisi tunawapiga. Yaani kwa ushindi wao ni draw. Ushindi wao kwao ni draw. Kwa sababu mimi nachokwambia nikwambia kitu. Tusichukulie tu poa. Unaposema ndio maana ikaitwa derby. Sisi tukicheza na Simba, yaani hapo life joka, life binadamu. Sisi Simba tunamfunga muda wote, labda afanye hujumu tu ile masuala yake ya kuiva miausho miausho. So unajua msemaji wao na anakuwa na pwapwa jingi, maneno mtu wa hivi, mambo mengine hivi. Yaani unajua vizuri vitu kama hivyo, lakini sisi uwezo wa kusema tukae tukabane hivi